Sisi Mawengi tuseme kwamba hatuna namna ya kufanya zaidi ni kuzungumza michezo na kile ambacho kinajiri katika medani za kimichezo. Nipo na VAR kama VAR.
Naam.
Mambo ni aje?
Namshukuru Mungu.
Wananchi mnakula la.
Alhamdulillah za kutupana.
Naona bana taarifa pale mnapewa pongezi na rais wa FIFA Infantino.
Hayo mambo ndo mambo yetu sisi. Alafu sisi tushazoea kaka. Alafu tunatarajia kuyaona ndani ya misimu 6. Na sio kwa bahati mbaya, tumedeserve, ndio maana tumepewa sifa hizo. Sio kila klabu inaweza ikapewa sifa kama hizo. Wewe unadhani hapa Tanzania kuna klabu inaweza kupata sifa kama hiyo? Sisi tunapozihitaji sifa kama hizo tunafanya vitendo. Unanielewa? Yaani hatungoji kwenda kwenye mkutano Arusha. Hatungoji kuitwa kualikwa kwenye vikao. Hatungoji kusubiri timu zifeli kuingia kwenye michuano fulani ili na sisi tuingizwe. Hapana. Sisi tunafanya chetu alafu rais anatuona. Tunapambania jasho letu, rais anatuona. Na ndio maana sisi tumedeserve kupata sifa hizo. Na sifa aliyotupa ni baada ya sisi kuchukua ubingwa mara 3 mfululizo. Yule ni rais wa mpira wa miguu duniani, sio CAF. Umeelewa? Wala sio Asia. Yaani sio Afrika tu wala Asia wapi, yani ni dunia nzima. Rais wa mpira wa miguu. Yeye ndo mwenye mpira wake duniani. Ametenga muda wake anaifuatilia Young Africans. Yaani nazungumzia
Madrid, vilabu vyote vikubwa duniani.
Yani ametenga muda anaifuatilia Young Africans. Unazungumzia kuna Real Madrid, Man City, Bayern Munich, Paris, Borussia, Inter Milan. Unakuja ukija hapa National Ahli, umenipata eh? Unakuta Al Nassr ya Saudia, vitu kama hivyo. Vilabu vipo vingi, lakini ame take time kuifuatilia Young Africans. Na hii ni kwa sababu ya salamu tulioipeleka CAF. Unajua lile goli tulioibiwa, lile goli limewafanya viongozi wa mpira duniani wainue macho kuiangalia hii klabu ina uvumilivu kiasi gani. Kwa sababu ni goli la wazi kabisa. Goli ambalo ingekuwa ni klabu nyingine pale ilistahili kuwa vita. Watu wangeuana pale, watu wangepigana makofi mabapa sana mle ndani.
Lakini nyesi mmelalamika.
Sisi tulilalamika kikubwa. Alifuatwa mwamuzi na kapteni wetu. Bwana mwamuzi angalia. Mwamuzi hajaangalia, tumepeleka barua na toka tulipopeleka barua wala hatujaulizia tena. Yaani barua yetu sisi imekuja kujibiwa Zanzibar na rais wa mpira shirikisho barani Afrika, Motsepe, ndo kaja kujibu si barua yetu kwamba nikiangalia lile ni goli la wazi, japokuwa rais siruhusi kutoa maoni ya aina yoyote kwa nafasi yangu, lakini lile ni goli la wazi, anakiri. Kwa hiyo rais wa mpira wa dunia ameamua ku take time kuifuatilia Young Africans. Akaiona Young Africans ndani ya jezi yake kuna nyota 3. Akauliza, hizi nyota 3 za nini? Amechukua kombe gani huyu? Wakamwambia zile nyota 3 ni nyota za makombe ya ligi, makombe 30. Kombe 30 bwana. Na hapa katikati kachukua back to back mara 3 mfululizo. Akasema bwana, mimi nitakuwa ni mchoyo wa fadhila kama sikuwapongeza hawa mabwana. Na hii ndio sifa ya timu kubwa. Hapo unapozungumzia ndani ya nchi hii tumerotate kila kitu. Sisi ndio tunaongoza kwa kuwabamiza watu sana. Yaani kuwafunga watu sana, sisi ndio tunaongoza. Tunaongoza kwa kufunga magoli mengi ndani ya nchi sisi. Tunaongoza sisi kwa makombe mengi sisi. Ya ligi sisi, FA sisi. Na ngao ya jamii tunaongoza pia sisi. Tunaongoza kumpiga kolo chakavu. Yaani kama kuna timu inamuonea kolo chakavu kwenye ulimwengu wa dunia ni sisi. Yaani kama kuna timu inamnyanyasa kolo chakavu ni sisi. Kwa nini rais wa mpira asitupe hongera? Kwa ni majukumu yetu, ametekeleza majukumu yake. Na kitu kama hicho sio kama wale wenzetu wamepewa tunzo ya mashabiki bora wakaanza pie pie pie. Tena aliyotoa tunzo mwenyewe CAF, sio rais wa mpira wa miguu. CAF ndo kawapa tunzo kama anavyoweza kutoa tunzo ya Pape Sakho ya kiato bora, akatoa tunzo ya mchezaji bora, kipa bora kwa William, ndo aliyotoa ile tunzo ya mashabiki bora wa michuano ya FL. Pia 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 zikawa nyingi, sisi mashabiki bora. Sisi, na sisi tunasema sisi klabu bora duniani. Klabu namba 1. Tumepewa sifa ya hongera na rais wa mpira wa miguu duniani. Wanasemaje?
So unasema klabu bora duniani unaizidi Madrid?
Madrid kapewa lini sifa kama hiyo? Au hata kama kapewa, wewe wengi ulisikia?
Madrid.
Wewe ulisikia? Yaani inawezekana kapewa hata mara 30 huko, lakini wewe
Hivyo vitu vya kawaida kwa Madrid.
Wewe umesikia?
Ni vya kawaida, hawataki kuweka pub.
Wewe umesikia? Yaani wameficha hawajaficha Mawengi. Hebu acha kutunyanyasa. Tupe haki yetu ya msingi.
Washavizoea wale.
Nyie mna shida gani na sisi? Tufanye nini?
Au tuanze kubadilisha aina ya uchezaji tukacheze juu ya bahari.
Wanasema ni vya klabu ndogo, wakipewa hongera ndo na.
Klabu ndogo kaka. Klabu ndogo ndani ya huu msimu tumebamiza watu kama tuna akili nzuri. Kuna mtu kala saba kaka. Saizi anaishia kulalamika tu. Oh, Yanga wanadhamini timu 7, timu 8, yeye kala saba. Yaani kuna mtu kala saba anaona kama tumebahatisha. Yeye kapigwa ngapi huko? Alafu nasema klabu ndogo kaka. Ema wengi tupeni sifa zetu. Yule ni rais wa mpira kaka. Yule ni rais wa mpira duniani. Sio, umeelewa vizuri? Rais wa mpira duniani, sio bara la Afrika. Wenzetu wakipewa sifa tu na rais na Motsepe wanapiga makofi pale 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 kolo chakavu kote pale. Hapa Kaliki watapika kuku, chipsi, Motsepe huyo. Huyo Motsepe kaka. Watu watatembea mtaani wanatusumbua. Sisi rais wa FIFA anatuambia Young Africans ongereni kwa kazi nzuri mlioifanya. Tena pale yani kama katupa ujumbe, fanyeni tena. Na sisi kwa sasa tumejua rais wa mpira duniani anafurahi. Kitendo cha kujua rais wetu wa mpira duniani anafurahi, mzee, dozi ndo tumeongeza. Kwa sababu Mwamba kuna alipokuwa South Africa kule alikuwa amekaa. Panachao alimfuata akamnongoneza. Akamwambia hivi Simba unaionaje Tanzania? Yule Mwamba akasema Simba timu nzuri sana. Afu Engineer Hersi akaja akamnongoneza, hiyo timu nzuri imepigwa 5 kono la nyani. Ah, bwana akashtuka. Hebu acha masiara. Hii timu ya 5 bado anafika. Akaonyesha kono. Mwamba akaonyesha kono, kono akasema haya basi, ngoja niifuatilie. Matunda yake yanaanza kuonekana sasa.
Kwani alikuwa nani? Alikuwa nani?
Kuna chawa tu. Kuna bundi mmoja, bundi.
Sasa mseme.
Siri ya mtungi ajuae kata.
Ah, huo uongo, huo uongo.
Siri ya mtungi kaka.
Mambo kama haya kipi?
We kama hutaki sawa, yani we kama hutaki sawa, lakini pita pita, rudi nyuma kidogo.
Wadau wanataka kujua.
Wadau waache, wadau vitu vingine hawataki kujua. Wanakwambia mtoto yake nepi jinsi litamchubua.
Lakini mwisho wa siku wataona ongea uongo vile.
Mimi si ndo nawaambia wadau, na hapa kazi moja. Warudi nyuma. Watu walipokuwa South Africa ile mechi ya quarter final. Wafuatilie kile kiti alichokuwa amekaa, yani mazingira ya airport alipokuwa anatokea rais wa mpira wa miguu duniani. Kilitokea nini? Kilitokea nini? Yaani kuna reaction gani imetokea pale? Ukiona mtu alijui ili afuatilie mpira. Yaani unajua kuna wadau wengine wao wanajua hatumtaki Mangungu, hatumtaki Trageni. Kuna wadau wengine hatumtaki Kayoko, hatumtaki Arajiga. Sio watu wa mpira. Sio, umeelewa vizuri? Watu wa mpira ndio wanajua vitu hivi. Yaani wewe kirahisi hata wewe tumia akili yako ndio kwa binadamu. Hivi duniani kuna vilabu vingapi? Tumia tu akili yako ya kibinadamu. Duniani kuna vilabu vingapi vikubwa? Tuache masuala ya kimtandao, tuache masuala ya makelele, turudi kwenye mpira. Duniani kuna vilabu vingapi? Hivi huyu rais wa mpira duniani ali deserve kutufikiria sisi? Kikawaida tu. Rudi kwenye akili yako tu ya kibinadamu. Yule hajatufikiria si kwa bahati mbaya kaka. Yule mwamba ameifuatilia hii klabu, ameona kweli klabu inafanya mabalaa. We shirikisho finali msimu huo huo. Champions League quarter final. Kwa wizi tunatoka. Wanaume huku yani tumekichafua, tumekitifua. Ardhi tumefanya kuwa mbichi, ilikuwa kavu. Hiyo ndio Young Africans.
Azizikia na waga bana.
Na we kama Nikolo njoo.